CEO, hongera kwanza kwa maandalizi mazuri. Tumeona mlikuwa mnasema ni sehemu ya maandalizi ya Singida Black Stars michuano hii ya Kagame. Pengine labda umeona maandalizi yamekupa imani kiasi gani kwa yale ambayo umeyafanya msimu huu wa usajili?
Ni kweli tulipata hii fursa na tunashukuru sana CECAFA kwa kutukubalia. Tumepata hii fursa ya maandalizi na kwetu imetupa picha ya maeneo ya muhimu sana kuyarekebisha. Niwaambie tu wana Singida kwamba tumekuja kwenye mashindano tukiwa tuna siku tatu, na kama mnavyoona timu tulionayo zaidi ya 80% ni wachezaji wapya. Kwa hiyo wengi ni wapya, hawajacheza pamoja, hawajafanya mazoezi pamoja, lakini tumefurahi kwa hii fursa tumeitumia. Sasa walimu na technical bench lake atakuwa amejua ni sehemu gani sasa hizi wiki 4 zinazofuata kuanzia leo tunaenda kujiandaa na kuboresha. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa nzuri tumeona, na tunaenda kurekebisha kwa maandalizi ya timu kwa ajili ya msimu unaokuja.
Pengine labda tungekuwa na Hussein tungemuuliza hili, ila tulitamani kujua kituo kinachofuata cha Singida Black Stars sasa hivi ni wapi mara baada ya kuchomolewa katika michuano hii ya Kagame Cup.
Sasa tunarudi kwenye ratiba yetu ya pre-season. Tulikuwa tumepanga kufanyia pre-season Arusha na timu itaondoka kesho kuelekea Arusha kwa ajili ya maandalizi ya pre-season.
Ndio.
Yes.
Na pengine sehemu ambazo umesema kuna sehemu ambazo tayari umeshaziona zinahitaji maboresho. Ni muda mfupi sana toka umalizane na usajili na uliniahidi kwamba bado unaendelea. Maeneo gani hayo pengine ukaniibia siri ndugu yangu?
Hapa naposema maboresho kwanza namaanisha yale ambayo tumeona walimu wameona ni mapungufu, sasa wanaenda kuyafanyia kazi kwa sababu tuna wiki 4 hizi za kwenda kuandaa timu. Simaanishi kwa maana maboresho ya usajili. Lakini na dirisha la usajili bado limefunguliwa, bado liko wazi. Kwa hiyo walimu kama watapendekeza na kuna sehemu management tutaridhia kwamba inahitaji kuboreshwa, tutaenda kuboreshwa.
Mpaka sasa nafasi ya mwalimu unaizungumziaje Patrick Aussems toka atue Singida Black Stars mpaka sasa hivi?
Hapana, mapema sana, ni mapema mno. Amekuja mwalimu, amekuwa na siku 4, tumeanza mashindano. Timu yote ni mpya, benchi lote ni jipya. Kwa hiyo bado sisi tuna imani na mwalimu na tunaenda kumpa nafasi sasa. Sasa hivi acha akaandae timu Arusha, alafu baada ya mwezi mmoja tuje tuitazame tuna timu ya aina gani.
Alikuibia siri, pengine anazungumza nini katika yale ambayo aliyapanga mwanzoni kabisa mlipozungumza naye ya kuyafanya msimu huu katika kikosi cha Singida Black Stars?
Mwalimu kwanza anakubaliana na filosofi yetu na pia anakubaliana na malengo yetu kwamba tunataka kutengeneza timu shindani. Na pia labda ambacho ametuambia ni kwamba uwezekano huo upo kwa namna ya kikosi alichonacho. Kwa kinachohitajika sasa hivi ni watu watuvumilie kidogo, acha tuchukue mwezi mmoja tukajiandae. Tukutane ligi ikianza.
Shukrani. Shukrani CEO.
Sasa na labda tukutane kwenye big day mwezi wa 8.
Na Singida Day.
Singida Day. Tunaita big day. Nyingi mno. Bado na dirisha liko wazi.
Na nasikia tayari kuna uhalifu mwingine mmeufanya. Sasa nikisema uhalifu nitakuwa nimetumia kauli sawa.
Uhalifu wa nini tena?
Si ule utekaji wenu bwana, kunyakua nyota mbalimbali katika timu mbalimbali.
Mzamini, mbona kama mambo najua sana. Asanteni bwana, nashukuru sana. Tukutane ligi ikianza.